Kenyans, so we can't be this unsophisticated. This brother of ours, he's Kenyan, anaitwa Jaymo ule msee. Kitu ya kwanza, ana clout chase, ana try kukua relevant, alright? Ana try ku catch your attention na mostly ana, unajua, ndio maana amedirect vita yake kwa Pastor T ni kwamba nakuwa eti ana try ku win souls. Ujue Jaymo ule msee hatumiki God, so unaweza jua tu ana win souls towards who, unajua ana try ku win souls. Na in fact God anasema kwa word kwamba my people perish because of lack of knowledge. So wengi watamfuata, wengi watadanganyika. Ni kama ile story venye tunaambiwa siku za Antichrist kwamba nakuwa eti Antichrist atakuwa na uwepo wa kudanganya wengi. Wengi watadanganyika. Of course, wengi wanadanganyikanga. Hata ukiangalia in our today society, unapata watu wengi huwa wanafollow wale watu wa kifedhuli, watu hawana kitu ya kusema, watu hawana kitu ya muhimu kuweka kwa meza. Au ndio watu huwa tunafollow. Like many people fall for lies. Wengi hawapendi ukweli. Ukweli inauma, alright? So wengi wanapenda vitu cheap na vitu za uongo. So unaona hata Wakenya tuliingizwa tu na kauongo uongo, tuseme kwa ha? Yani Wakenya tunaingiza, not only Kenyans, people in the world. So firstly, mnafaa tujue hivi kwamba Pastor T Mwangi is someone who is God's servant. Alright? No human is perfect though. Sisemi ati yeye sasa ni yule mrighteous. Jesus Christ was the only one, but kuna watu wenye God huwa anatumia. But kwa hii scenario, huyu Jaymo ule msee, mi hata sijui content yake. Mi nasikianga, nimekuwa tu nikisikia Jaymo ule msee, Jaymo ule msee, Jaymo ule msee. What does this guy do? I'm not bitter. I'm just trying to, you know, hii ni kama tena ni kunini, nitwaje? Kushurutisha. Manze, I should not be kushurutisha you Kenyans. Because you shouldn't perish because of lack of knowledge. Ati sasa watu waanze kusema, hey, don't you know that Jesus Christ is the way, the truth and the life? Alafu acha sasa nikuje kwa historia ya Jaymo vizuri vizuri. Huyu msee anashiriki hiyo kanisa, though Mungu haishi kwa kanisa yenye muundo na mikono ya wanadamu, kwa nyumba hizo ambazo tuenda kuabudu. Mungu anaishi ndani yangu, ndani ya watu wale ambao wamemkubalia. Jaymo ule msee alikuwa anaendanga hiyo place yenye Pastor T huwa ana minister. Huwa ni mshiriki wa huko? No. Aya. So how, yani alikuwa anataka ashughulikiwe aje? Aya, haraka hivyo vi special, kwani who does he think he is? Alright? Yesu mwenyewe alikuwa na yani ambapo sasa watu walisha vutwa na attention yake, watu walisha pay attention kwake, they were following him in multitudes. Alright? Pastor T Mwangi also is a great minister. He's already is a famous minister who commands a lot of a multitude, all right? So how special does this Jaymo think he is? All right? That he should get whatever he needs ASAP. No, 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 no. Jaymo ule msee, wewe kimbizana na clout yako. Are you Christian kwanza? You know? You not Christian juu mi naona you are nini, you are, how will I say this? Is it your reputation? You ain't Christian first of all. Tabia zako zinaonesha tu. Unajua Mkristo ni mtu anajulikana.
Mkristo ni mtu anajua, si ati anategemea pasta. Alright? Unategemea Mwenyezi Mungu, lakini pasta ni mtu wa Mwenyezi Mungu ameweka pale wa kukupa tumaini. Ni kama Musa. Musa alikuwa anaongoza Wanaisraeli, lakini anawaambia aje, kuna hizi sheria ni Mungu ametupea tuziangalie. Na sheria zenyewe zinasema aje? Hona, of course kuna hizo za man to man, but za kwanza nne ni za kutii Mungu, na the greatest is usijijenge sanamu, yani God ni mmoja na ni the only one. So Jemo kwanza si Christian, so asiuzie watu woga ati kukuwa Muslim. No, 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 no. You just be Muslim. In fact ni vile umevaa sasa, walai uja kwangu ukivaa sasa, vaa kanzu vizuri, piga picha na Koran. Usifanye hata vile Koran inasema, wewe piga picha tuone. Ehe, na yenyewe word inatuambiangaje? We shall know them by their fruits. Utajua kama mtu ni wa kiungu ama kama mtu ni wa kishetani, utamjua kwa matunda yake. Si lazima upige picha na Quran. No, si lazima nipige picha na Bible. No, my actions will speak. And as I'm always saying, it is better said done than said. Alright? Nimesema point ya kwanza, Jemo hashiriki pasta ya, kwenye Pastor T huwa na minister. So alikuwa anataka aje ati yeye issue yake ikuwe ni kama ni something urgent. Alright? Hapo kwanza kuja polepole pole. Kitu ya pili, you ain't Christian. Kwanza unge take your time venye umepiga picha na Quran, usome word, ujue vile word ina speak to your situation and how you should handle your situation. And in fact, mimi kama mtumishi najua kwamba kila mtu anafaa jiombee. Usiekee lawama pastor ati anafaa. No, pray for yourself. Jesus alienda na alichoose his favorite, akaenda nao pale Gethsemane kupray. Was it Gethsemane or yeah, this garden, you know, during the transfiguration. Akarudi akapata analala. So hakuenda yeye peke yake, alichoose hawa at least wale walikuwa wanakaa strong. Unaona? Pia hawa. Kwa hivyo we jiombee. Yesu ndio alikuwa mkombozi wetu, lakini alituonesha aje you should pray for yourself. So point ya tatu ni pray for yourself. Na mimi nataka watu walearn hivyo. Kwanza, know who you are, who you are. Are you Christian? Are you Christ-like? All right? Which church do you minister? Which church do you unashiriki kanisa gani? Unatoa sadaka wapi? Uko kwenye unatoa sadaka? Haya, huyo ndio mtu man of God mwenye umetambu. Kwa hivyo approach that man of God mwenye huo unatoa sadaka kwake. Alright? Kwa madhabahu yake. Alright? Approach, hiyo ndio kitu, hizo ni 3 points. Be Christ-like, approach the one. Kama imekulemea sana, share na consult someone who unashiriki kwa madhabahu yake na unatoa sadaka. Alafu hiyo ingine ni pray for yourself. Tuache hypocrisiesm. We shall know them by their fruits. Sitaki kusema ati the other religion ni ya uongo. No. We have one God. Others call him Allah. Others call him Jah. Others call him who? And Christians tunajua, we know him and as God ama Mungu, or in our Kenyan vernacular languages kama mimi Mkisii, Nyasaye gose Omonguru gose or Omonguru or Engoro. I've never used that Engoro word. If it is the Kikuyus, it is Gai, Ongai. If it is the Masai, it is Engai, Enkai. If it is the Luos, it is Nyasaye still. All right? So you can't lie us. But Kenyans, if you don't have knowledge, you will perish.
Mtakuwa mnafuatafuata watu wa kifedhuli huku hapa hivi, hapa hivi ni kibonga word ya God, hakuna mtu ako interested. Mnajua mnataka tu kufuatafuata kina nani hawa, nani huyo amekuja Kenya sahii, ndio kila mtu akifedhuli enyewe. Birds of the same feathers flock together. Sasa who is this IShowSpeed? Okay, nimetoka kwa point kiasi, but Kenyans manzi, hatujui na hatutakangi kucelebrate vitu authentic, hatujicelebrate sisi kama watu 54. Come on you guys. So kama hatuta apply knowledge, we have a long way to go, juu tutakuwa tu tuna perish. Tunadhani tuna build kitu, kumbe tuna perish. Huyu msee ana chase clout, huyu msee ana try kuwa relevant still na uwaga na ubwege tu, unajua, na huyu msee ana try kunini attention, so msitry kumsikiza, na hiyo inaonyesha hata kuamba na kuwa eti this religion ambao this Jemo anaenda tu, pia hao ni watu ambao they are not of truth, eh? Because I know Jesus Christ is the way, the truth and the life. Alright? Yes. And yeye ndio njia ya kuenda kwa Baba. So without Jesus Christ in your whatever, in your worshiping, alright, wewe bado sijui. Alright? Sijui. Jesus Christ ndio lazima tu akuwe hapo. Jesus Christ alitufilia. So kama Jesus Christ hayuko, hata wacha story, kata simu, kata simu.